Niko na Dosa mchambuzi hapa, lakini shabiki na mwanachama wa Yanga Afrika, anazungumza naye hapa. Kumbuka yapo mengi ya kimichezo, lakini kubwa tukitazamia mchezo wa Simba ambao wao wanatarajia kwenda kwenye hatua ya fainali. Wanaamini hivyo kwa sababu wana mtaji wa goli moja ambalo walilipata kwenye uwanja wa nyumbani kule visiwani Zanzibar, na sasa wako kule Afrika Kusini kwa ajili ya mchezo wa marejeano dhidi ya Stellenbosch. Atuambie mtazamo wake kwanza kuhusiana na huo mchezo, lakini Simba itakwenda fainali akiitazama kwa namna ambavyo mipango imewekwa. Karibu tumsikie Dosa. Uko vizuri ndugu yangu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Niko vizuri, niko sawa sawa. Ijumaa tukufu leo. Ijumaa makbuli ndugu zangu wa M15, lakini vile vile ndugu zangu wa Bipo TV. Mambo ni mazuri, mambo ni mengi sana. Vipi dada, leo umekuja na taarifa gani zaidi?
Taarifa zipo nyingi ndugu yangu, kuna Simba, tutadokeza na Yanga kidogo, lakini wana Simba wanakuambia wao wanakwenda fainali, haijalishi ni kwamba wamepata magoli mangapi kwenye uwanja wa nyumbani.
Simba au Yanga? Ha?
Dosa, unaliona hilo? Lakini kwa upande wako
Yeah, of course tunaweza tukakubali na hilo kwa sababu mpira huhitaji magoli mengi. Tushai kushuhudia nyuma huko timu zinashinda magoli mengi lakini mwisho wa siku wanatolewa. Mfano mzuri kama mnakumbuka, Barcelona anacheza na Liverpool ndani ya Camp Nou anashinda goli 3. Watu wanakwenda you'll never walk alone kimaanisha Anfield, watu wana come back chuma 4, Liverpool anasonga mbele. Kwa maana hiyo mtaji wa magoli mengi sio njia pekee ambayo itakupeleka wewe hatua inayofuata. Kwangu mimi naamini ubora, kwangu mimi naamini mipango, kwangu mimi naamini mikakati, kwangu mimi naamini pia dakika 90 zinaweza kumvusha Simba Sport Club kwenda kucheza finali ya CAF Confederation Cup. Na haitakuwa ni miujiza kwa sababu mpaka sasa Simba haitakuwa ni miujiza.
haitakuwa miujiza
Kuna mambo yanaweza kuwa ni miujiza. Kama Simba kuchukua ubingwa itakuwa ni miujiza. Lakini Simba kucheza finali ya CAF Confederation Cup kwangu
wewe Dosa
mimi sio miujiza. Kwa sababu kila mtu anafahamu, kila mtu anaelewa kwamba hivi Simba ameshatanguliza mguu mmoja mbele fainali. Kwa hesabu za haraka haraka Simba anahitaji suluhu. Kwa hesabu za haraka haraka Simba anakwenda South Africa kwa mantiki ya kwenda kulinda. Na naamini inawezekana kwa Simba Sports Club. Kwa sababu Simba kashacheza mechi mbili ngumu za maamuzi. Mechi ya kwanza dhidi ya Al Masry katika dimba la Benjamin Mkapa amefanikiwa kushinda goli 2. Mikwaju ya penalty kampeleka hatua inayofuata. Lakini vile vile Simba katika mchezo muhimu, mchezo mgumu kweli kweli dhidi ya Stellenbosch, amecheza katika mji wa Zanzibar, mji makini, mji wa amani, amekwenda kushinda goli 1-0. Kwa hesabu za haraka haraka, mechi mbili clean sheet 2, timu hiyo sio timu ndogo. Mechi mbili clean sheet 2, timu hiyo sio timu ya kubeza. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema Simba na faida ya kucheza fainali, ingawa mchezo hautokuwa mrahisi.
wa kule Jumapili
Kwangu mimi
hautakuwa mrahisi kwa vipi? Yani kwa namna ambavyo uliwaona hao wapinzani wao walivyo wagumu, au kwa sababu ya goli moja ambalo walipata
mimi siamini kwenye lile goli moja, ila naamini ubora wale wachezaji wa timu ambayo imecheza na Simba Sports Club. Moja ya timu ngumu sana katika South Africa. Mwanzo wakati naifuatilia nikaona ni timu ya kawaida, lakini wakati naiangalia inacheza kwenye pitch ya Amani, nikasema Simba amepata mpinzani mgumu. Simba amepata mpinzani ambaye anaweza akabatu na timu yoyote kwenye bara la Afrika. Ndio maana nikasema kwa faida Simba yuko fainali, kwa faida, kwa lile goli.
ya lile goli.
Lakini kwa mchezo wa pekee wa mwisho bado mchezo ni mgumu sana. Kwa hiyo kwa mkakati wa Simba, naamini mkakati wao wa Simba ni kwenda South Africa bila kuruhusu goli. Kama ukifanikiwa, Simba anacheza fainali.
Kwa nini watu wengi wanaamini kwamba Simba anakwenda fainali, hawamwangalii mpinzani ambaye yuko kwenye uwanja wake wa nyumbani?
Swali zuri sana, swali zuri sana. Ni ajabu sana Simba ikacheza na Sevilla alafu Simba ukampa nafasi. Ni ajabu sana Yanga ikacheza na Ihefu alafu Ihefu ukampa nafasi. Of course kwenye mpira kila kitu kinawezekana. Lakini Simba rank yake ni kubwa sana kuliko Stellenbosch. Kuanzia kwenye fan base, kuanzia kwenye uwakilishi wa mashindano ya kimataifa, mpaka kwenye statistiki nani kacheza mashindano hayo makubwa. Simba yuko juu zaidi kuliko Stellenbosch. Na ndio maana kila mdau wa mpira, kila mtu anaamini kwamba na mpira wa miguu, anaamini Simba anakwenda kucheza fainali. Lakini kwa sababu mpira una tabia dakika 90, tunaweza tukabakisha kidogo, kwa sababu hata wale jamaa wanaocheza na Simba sio timu ya kubeza. Lakini kwenye renki ya CAF, Simba mpaka hivi sasa kwenye hizi timu zilizobaki, Simba ndo mkubwa kuliko timu nyingine zote.
Ulizungumzia issue ya Simba kuchukua kombe, ukasema kauli gani vile? Itakuwa ni miujiza.
Itakuwa ni miujiza.
Kwa sababu mpango mkakati wa Simba Sport Club, na hakuna mpango mkakati wa timu yoyote kutoka nchi ya Tanzania ambayo hivi sasa wanafikiria kuchukua bingwa wa Afrika. Naenda kaangalia, no, nisikilize vizuri.
Inategemea na mpinzani.
Naenda kaangalie kule mtaa wa pili, mpango wao mkubwa sio kuchukua ubingwa wa Afrika. Naenda kaangalie East Africa Mashariki na Kati, hivi sasa hakuna timu yoyote ambayo imewekeza nguvu kwa ajili ya kuhakikisha anakwenda kuchukua ubingwa wa Afrika.
Na wao watu wasikii Simba wakizungumza kama wanaenda kuchukua.
Hakuna. Na ndio uhalisia. Timu imekaa zaidi ya miaka 32 haikucheza hatua nusu fainali. Timu hiyo huwezi kuipeleka kwenye mafanikio ya ubingwa. Na mimi nawaambia wana Simba na Watanzania baadhi yao, kama wanahitaji Simba ichukue ubingwa, kama wanaamini Simba inakwenda kuchukua ubingwa, ni sawa sawa wanakwenda kutia kibiriti kwenye petroli.
Haya yanatoka moyoni kabisa Dosa.
Yeah, of course. Kwa sababu malengo ya Simba sio kuchukua ubingwa.
Tafsiri hiyo hauna imani.
Malengo ya Simba ni kutoka kiunzi cha robo fainali kwenda kucheza nusu fainali, ambao msimu huu wamefanikiwa, Mungu amewasimamia, wachezaji wao wamewasaidia, viongozi wao wamewasaidia wao. Of course, hatuwezi tukakataa hilo. Timu zilikuwa zaidi ya 20 kwenye haya mashindano. Mpaka sasa kuna timu 4 na Simba yupo. Lakini vile vile ukija kwenye Afrika Mashariki na Kati, pia timu zilikuwa ziko nyingi. Tanzania tulikuwa na timu 4. Mpaka hivi sasa Tanzania tunawakilishwa na timu ngapi? Moja. Kwa hiyo kwa mtu mwenye akili, kwa mtu mwenye kuelewa, anapaswa kumpongeza jirani yake ambayo miaka yote alikuwa anakula wali na maharage, lakini leo amepata bahati anakula wali na nyama. Sawa sawa vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi tunaweza tukawapa rai wa Tanzania. Sawa sawa. Inawezekana ikawa ndio mwaka wa mafanikio kwa Watanzania zaidi ikitokea Simba anachukua ubingwa. Ikitokea. Lakini vile vile inaweza ikawa historia kubwa kwa Simba Sport Club kucheza nusu fainali, kucheza fainali na kwenda kuchukua nini? Ubingwa. Kwa hiyo kuna haja ya Watanzania waliokuwa na uzalendo, sababu Watanzania tuko wengi. Ha?
Tupo wengi na wenye matabaka au?
No, nimesema Watanzania tuko wengi. Kuna Watanzania wanaishi mipakani. Wao wakichungulia wanaiona Rwanda, wao wakichungulia wanaiona Kongo, wao wakichungulia wanaiona wapi? Zaire na Msumbiji. Hawa hawawezi wakawa na mapenzi ya dhati. Mtanzania ni yule ambaye anakaa katikati ya Tanzania. Huwezi ukaona Mtanzania anaishi Dodoma katikati ya mji akawa na mabadiliko, akawa na hisia mbili, sawa sawa. Lakini Mtanzania anaishi Mtukula boda, anaishi sijui boda la nani Tanga na wapi, anaishi sijui boda la wapi na wapi, huyo hawezi akawa na mapenzi na hawa watu wapo. Sio neno vizuri? Nazungumza kwa kuweka maneno ambayo pengine yasilete taharuki. Haiwezekani. Shabiki unatokea katika nchi ya Tanzania, nchi ambayo wewe tangu unazaliwa imekusaidia malazi, makazi, mavazi, sawa sawa. Alafu nchi hiyo inahitaji nguvu kazi yako ya maombi, wewe unakwenda unasema mimi siwezi kuiombea watu ambao hawawezi kuombeka.
Kuna maneno haya tena kumbe.
Yapo.
Mbona ni mazito?
Lazima yawe mazito, kwa sababu kuna watu wanakosa uzalendo.
Jambo la kizalendo hilo. Wewe haupo huko Dosa.
Mimi nimesimama na mheshimiwa. Mheshimiwa alikuja kwenye idhara ya watu zaidi ya 60,000 kwenye dimba la Benjamin Mkapa, akasema linapokuja swala la kimataifa wa Tanzania tuungane. Wewe niambie uungane na rais, niambie wewe.
Siungani naye tena.
Wewe unaungana naye, ungani naye.
Naungana naye.
Kwa hiyo wewe unaombea Simba dua, si ndio?
Jambo la rais ni
Ngoja basi twende taratibu. Na wewe unaombea dua Simba.
kabisa.
Kwa hiyo wewe na mimi ni sawa, lakini sio jinsia. Sawa eh? Kwa hiyo mheshimiwa rais alisema hakuitaja Simba, hakuitaja Yanga, hakuitaja Namungo, hakuitaja Azam. Amesema linapokuja swala la kimataifa, Watanzania tuunganeni, tukahakikishe tunakwenda kusimama pamoja. Sawa sawa. Ndio maana nikasema wakati mashindano yanaanza tulikuwa wanne. Alikuwepo mtu mmoja wa Jangwani, alikuwepo mtu mmoja wa Chamazi, alikuwepo mtu mmoja wa Ngamiani, nikimaanisha wana Coastal Union, wana Mangushi. Lakini sasa kabaki mwamba mmoja kutokea Msimbazi.
Mnyama Simba.
Wewe umesema. Mimi nimesema ya Msimbazi.
Na ndio timu pekee ambayo iko nje ya nchi mpaka sasa hivi.
Nimesema hayo umeyataka wewe ya kuwa nje ya nchi.
Sasa ndio uhalisia.
Sijui, sijafuatilia kwamba kuna timu pekee ndio iko nje ya nchi. Ila mimi nimesema kwa timu ambayo ipo kwenye mashindano ya CAF Confederation.
Hivi unafikiri ni kwa nini uzalendo unakuwa mdogo sana inapofika swala la timu za kusapoti kimataifa?
Ni ujinga. Mimi nina ushuhuda, wakati Yanga inacheza fainali kuna mashabiki wa timu fulani wenye akili timamu waliungana na timu kabisa.
Kabisa kutoka moyoni.
Walitoka mataifa mbalimbali, hususan waliotoka nchi za Afrika. Walikwenda kule Algeria kwenda kuungana na Yanga. Wapo wa Simba walikuwepo, wa Azam walikuwepo, wana Coastal Union walikuwepo na timu nyingine. Wao walichoamini, sisi wa Tanzania amani yetu, alama yetu ni amani. Sisi wa Tanzania amani yetu ni nini? Ni umoja. Lakini anatokea shabiki mmoja kutokea Makumbusho anaitwa Kizinga, anakuambia mimi Simba hata icheze vipi, mimi siungi mkono. Wewe nani?
Yeye Kizinga.
Mshamba tu. Mimi naita washamba tu wale. Wewe unajiuliza, ngoja, ngoja. Unajiuliza Kizinga iombe dua Simba isishinde. Yeye Kizinga ni Mungu? Au dua yake ina utukufu gani mpaka dua yake Mungu haikubali? Tanzania tuna watu zaidi ya milioni 60.
Kwa hiyo ombi lake moja hilo sio shida.
Haliwezi likazuia.
Hatari hiyo.
Wewe dua inakubalika kwa mtu anaokaa Mbagala?
Inaweza ikafika, inategemea anaombaje.
Inakubalika kwa nini? Kwa staili gani?
Inategemea anaombaje.
Kwa staili gani? Mbagala kikipika mgundiko watu wamevaa kanga hao barabarani. Dua hiyo itakwenda wapi?
Bwana.
Kwa mwambieni dua yake moja itozuia mafanikio ya mwenzake.
Wito wako sasa kwenye hilo.
Wito wangu ni umoja. Wito wangu ni amani. Leo Simba, kesho Azamu. Kwa hiyo niambie, je, Azamu akienda kesho kutwa tumbague?
Na mara nyingi wanaungana na Azam.
Kosi akienda kesho kutwa tumbague?
Kwa sasa unataka kuniambia toka Simba inaanza kabisa kwenye hatua ya makundi ya hatua ya awali ulikuwa nao sambamba kabisa.
Hasikuwa nao sambamba, ngoja basi.
Wakati na chama lako limo.
Sikuwa nao pamoja kwa sababu wakati wao wanacheza na sisi tumo, na sisi tunacheza mashindano ya CAF Champions League, mashindano ambayo hawezi kwenda kucheza mtu mpaka awe bingwa ama apate bonus ya kuwa nafasi ngapi? Ya pili. Lakini kwa sababu Azam katolewa, kwa sababu nani Coastal katolewa, kwa sababu Young Africans katolewa, amebaki Simba. Mwandishi, mama mdogo ni mama ingawa sio mama mzazi. Simba anawakilisha nchi. Achana wale maneno wanaosema sijui Dosa anatumika, wanaosema sijui Dosa anatumiwa, na wakitaka nitumiwe nitatumiwa kweli.
Upo tayari?
Nawaambia kabisa.
Upo tayari?
Watu wapo. Kuna mtu mmoja yuko Portland anaitwa Ami, kaniambia hivi, kama kweli wakitaka kutumia wewe niambie, mimi nitakutumia.